Rais Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi kwa wananchi wa wilaya Chato mkoa wa Geita na Watanzania kwa ujumla kuenzi mema yote pamoja na kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati iliyoachwa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuikamilisha kwa wakati. Miradi hiyo ni pamoja na uwanja wa kisasa wa ndege unaojengwa wilayani Chato pamoja na miradi mingine nchini. Rais Samia Suluhu Hassan ameyasema hayo alipokuwa akizungumza kwenye maadhimisho ya mwaka mmoja wa kifo cha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli yaliyofanyika wilayani Chato na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali.
Serikali inayoiongoza imedhamiria na kujizatiti kuendeleza shughuli zote za maendeleo yetu tulizozianzisha katika awamu ya tano na kutekeleza shughuli nyingine mpya tutakazozifikiria kwa manufaa mapana ya taifa letu. Faraja yangu ni kwamba baadhi ya miradi hiyo tayari imemalizika. Kwa mfano, hivi karibuni tunakwenda kuzindua au kulifungua daraja la Tanzanite pale Dar es Salaam ambalo ilikuwa ni ndoto ya Dr. Magufuli kuona daraja lile linakamilika. Hali kadhalika tumeendelea kuboresha na kuendeleza huduma za jamii ikiwemo afya, maji, elimu na umeme kama tulivyoelekezwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na kama tulivyojipanga kwa utekelezaji. Kwa hapa Chato, nataka niwahakikishie kwamba miradi yote tuliyopanga na ambayo tumeshaanza kuitekeleza itakamilika. Nafahamu pia ujenzi wa kivuko cha Chato hapa kazi tu kinachofanya kazi kati ya Chato na Nkome kimeshakamilika kwa 100% na kimegharimu shilingi bilioni 3.1. Vile vile ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Chato umefikia 95% kwa gharama shilingi bilioni 58.9 na stendi mpya ya Chato iliyogharimu jumla shilingi bilioni 13.2 imefikia 90% na mabasi madogo yameshaanza kuingia. Nataka niwaahidi wana Chato, miradi hii itakapokamilika kabisa kabisa, nitakuja mwenyewe kuifungua kama angefanya Dr. Magufuli angekuwepo. Aidha, nimearifiwa kuwa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Kanda inayojengwa kwa shilingi bilioni 34 unaendelea vizuri na baadhi ya huduma zimeanza kutolewa. Na wahakikishieni tena ndugu zangu wana Chato, tutaikamilisha miradi yote hata ile midogo midogo ambayo sijaitaja hapa.
Nao viongozi wengine wakizungumzia enzi za uhai wake wamewataka Watanzania kuendelea kudumisha amani, umoja, upendo na mshikamano ili kuzidi kuwa na amani.
Alitufundisha kufanya kazi kama taifa. Kila mara alitukumbusha masomo matakatifu kwamba asiyefanya kazi asile, na ndiyo maana na kauli yake ikawa kwamba hapa kazi tu. Alijitoa nafsi yake kwa ajili ya taifa hili. Alisema mara nyingi kwamba amejitoa sadaka. Kwa hiyo kwangu mimi na naamini kwa viongozi wenzangu na taifa zima, ni lazima tujitoe sadaka kwa ajili ya taifa letu zuri ambalo Mwenyezi Mungu alitujalia. Tunamwombea kiongozi wetu apumzike kwa amani, raha ya milele.
Sababu nazungumza kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka tunapozungumza sasa, si kwa maneno, ni kwa vitendo. Miradi mbalimbali ambayo ilikuwa imeanza chini ya hayati Magufuli imeendelea kutekelezwa, na bajeti ya mwaka 2021 2022 mpaka sasa ninapozungumza nanyi imeshatekelezwa kufikia Januari kwa asilimia 60.5, jambo ambalo halijawahi kutokea. Kwa sababu hiyo ni nusu mwaka, lakini tumeshavuka nusu. Kwa hiyo tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri unayoifanya.
Nzuri. Lakini sasa kwa familia ya hayati Magufuli, mjitie moyo katika neno la Mungu kwamba ndugu yetu huyu alitenda wema, na kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Wagalatia 6:7, neno hili linasema hivi: msidanganyike, kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipanda wema kwa taifa hili, na bila shaka Mwenyezi Mungu leo hii tumekusanyika hapa kwa ajili ya kukumbuka mema yake. Lakini hata wewe Mheshimiwa Rais, kile unachokipanda sasa tunaendelea kukivuna. Familia ya Dr. John Pombe Magufuli ikiongozwa na mama yetu, sisi tunaamini kwa wingi wa watu waliokuja hapa, na niungane na Mheshimiwa Mangula alichosema, wote wamekuja kwa upendo, wote wamekuja kwa heshima ya hayati Magufuli.
Lakini kama kumbukizi ya kujivunia na kipekee kwa kuwa inao muunganiko wa matumaini makubwa mbele yetu. Tunaendelea kumkumbuka hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa maono makubwa aliyokuwa nayo, kwa ujasiri, lakini zaidi sana kwa kuwa rais wa kwanza kwenye historia ya nchi yetu kumchagua makamu wa kwanza wa rais mwanamke, yaani rais wetu kipenzi chetu, jasiri, mwenye maono, mwenye bidii, mwenye upendo, mwenye kujiamini, mwenye ndoto kubwa juu ya nchi yetu ya Tanzania, ambaye si mwingine ni rais wetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nikiripoti kutoka wilayani Chato mkoani Geita, mimi ni Paulo Kayanda, Mohabu TV.